Sasa ni wakati wa kukatakata, kukata vifungo, vifungo visiki. Kumbuka, hakuna kitakachosalia wala kusazwa. Ya Morogoro, Morogoro yote kwa Yesu, Morogoro yote kwa Yesu. Kanisa la The Foursquare Church International Tanzania lililoko opposite na Don Bosco wamekuandalia mkutano mkubwa kabisa wa Injili utakaofanyika kuanzia tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2024. Kwani wewe unaikosaje? Kweli usipange kukosa hii, usipange kukosa.
Baba utapona, Mungu atakuponya. Baba usilie, Mungu atakuponya.
Ule wakati wa kufungua vilivyofungwa umefika, wakati wa kutolewa katika laana umefika, na wakati wa kukomesha wote waliokulani umefika. Karibu, walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali, wataombewa na kufunguliwa kwa jina la Yesu. Kumbuka, maombi na maombezi yatatolewa bure kabisa na mtumishi wa Mungu, mchungaji na mwinjilisti Salome Kilawa kutoka Singida. Na hii yataki yasitaki, mapepo yatatoka kwa jina la Yesu. Ewe mkazi wa Kihonda Kilimanjaro, unaalikwa na kukaribishwa katika mkutano wa Injili. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali, watafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Hakika Bwana msalabani alisema yote imekwisha. Utakuja ukiwa unaumwa, lakini utarudi ukiwa mzima na utayasimulia matendo makuu ya Mungu. Lile neno la kusema hayo yamepangwa na Mungu, sikubali, ninakataa. Hakuna magonjwa yanayotoka kwa Mungu. Mungu hana magonjwa kuwapelekea watu, bali shetani ndiyo ana kazi ya kuwapa mateso wanadamu. Je, unakubali kubaki na magonjwa ambayo yanatokana na shetani? Acha, acha ushamba. Njoo, iwe kisukari, iwe kisukari, iwe kansa, iwe kifua kikuu, magonjwa sugu, UTI sugu, malaria sugu inayopanda kichwani, kaswende, kisonono, gonoria. Kama Bwana alivyosema ataikunja dunia, ndivyo itakavyokuwa kwako. Yesu ataisambaratisha milima yote, magonjwa yote, laana zote, mikosi yote, balaa zote, nuksi zote, kukataliwa. Yesu atakupa kibali, atakupa baraka, atakuponya magonjwa, atakuinua wewe. Usichelewe. Kwa nini uteseke? Njoo kwa Yesu. Kumbuka, hii inadhaminiwa na MUHAS Lango la Uzima, inayosimamiwa na Pastor Daudi Mwanisenga, mzee wa moto. Anasema kata ni kukatekate na utakatika tu, iwe isiwe, mapepo yatatoka lazima kwa upanga ukatao kuwili kuwili. Kumbuka nimesema maombi na maombezi yatatolewa bure kabisa, bure. Yaani ninaposema bure ninamaanisha bure kabisa. Shika, kamata, kamata, shika, shika.
Haleluya. Twende. Mkanyage shetani kwa sababu hana adabu. Mwambie nimempata Yesu.